Katika sport.
E bana, katika michezo kwenye dondoo za sports asubuhi ya leo, kwanza mimi nafurahi sana kuona namna gani ambavyo tunaendelea na ligi yetu ya Tanzania na namna ambavyo inaonekana, kwa sababu tayari watu wanaizungumza.
Dondoo zile. Ndio.
Nafikiri jana mligusia hiyo issue ya Makarasha Day. Jana Ken Gold walikuwa uwanjani na tamasha lao au sherehe yao kutambulisha wachezaji, na miongoni mwa vitu ambavyo nilifurahi ni kwamba sasa kumbe ligi yetu ya Tanzania si kwamba tu tunajisifu tumepanda, hata walioko nje wanaisifu ligi ya Tanzania imekuwa bora.
Naam.
Jana Bernard Morrison amezungumza, ameweka wazi akielezea kwamba ameamua kumleta mdogo wake kutoka Ghana kuja kucheza hapa Tanzania kwa sababu ligi ya Tanzania kwanza imekuwa ina ushindani na inaonekana na inatazamwa pia na mataifa mengine, na ndio maana tunasema sasa hivi tuko nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4.
Ya nne.
Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo zimeendelea kufanywa na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania kwa kushirikiana na serikali kwa zile hamasa ambazo zimekuwa zikitolewa, pia nafikiri ndo ambazo zimechagiza zaidi ligi ya Tanzania
Ndio.
Pongeza hicho kitu.
kuonekana kuwa bora. Lakini tukiachana na issue hiyo pia bana, tunafahamu kule Iraq tuna Mtanzania ambaye anakipiga, si mwingine ni Simon Happy God Msuva ambaye jana pia ameisaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 2-0, timu yake ya Ali Talaba.
Ndio.
Na jana kwenye huo ushindi wa mabao mawili yeye pia akatupia kamba moja. Kwa hiyo ameendelea kutuwakilisha vizuri kama taifa kuhakikisha kwamba anaweka heshima kule kwa niaba ya Watanzania wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya kule Iraq.
Ndio.
Sawa, na walikuwa wanacheza dhidi ya timu moja inaitwa Kalbara
Kalbara.
jana. Kwa hiyo amesaidia timu yake, na Simoni tunafahamu pia amekuwa na uwezo mzuri tangu ametoka nje, yani ametoka Young Africans akaenda nje, yeye anakuambia kwanza ngoja acheze nje mpaka itakaposhindikana yeye kucheza nje ndio atarudi, kwa sababu kama nakumbuka kwenye hizi usajili hizi ambazo zimekuwa zikifanyika za hivi karibuni, na yeye kama nakumbuka wakati ana changamoto na timu yake ya nafikiri ya Morocco, si ndio?
Za hivi karibuni hapa Morocco, Wydad Casablanca.
Wydad. Kuna timu zilihusishwa naye kwamba anarudi, tunamchukua.
Na nafikiri baada ya kuwa amerejea hapa nyumbani alienda kwenye kambi ya Yanga Afiki pale.
Naam.
Watu wakajua tayari
Amerudi.
ameshasinya, walikuwa wanasema kusinya.
Naam.
Sawa bwana, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni kwa ajili, kwa sababu Yanga ni sehemu ambayo amepata mafanikio makubwa sana, akapita kwa ajili ya kusalimia, na huwa akija anapita tu kwa ajili ya kusalimia, anaendelea na maisha yake.
Naam.
Lakini moja kati ya wachezaji ambao anasema bado kiwango hakijaisha, bado ana nafasi ya kucheza, pamoja na kwamba kuna changamoto tofauti tofauti huwa anakutana nazo
Yeye mwenyewe.
Katika michezo hiyo.
katika michezo.
Naam.
Hizo changamoto ambazo wanakutana nazo, nafikiri mara nyingi sana imekuwa ni masuala ya kimaslahi zaidi anapokutana na hizo changamoto na usimamizi mzuri ambao yupo nao. Unajua ukiwa na usimamizi bora sana, una sheria bora, una management ambayo inafanya mambo yako kukaa sawa, inakusaidia pia wewe kuweza kutengeneza maisha mazuri pia kwa wengine. Kwa hiyo kwa moja kati ya mifano mizuri sana hapa nchini.
Baitu pamoja na Gervas, nataka kufahamu kuna moja ya wanasanaa ama mwanamuziki ile kusema kwamba ukiweka maslahi mbele ama ukiweka fedha mbele, kile unachokifanya utakuwa unakifanya kama mtumwa, yani huwezi kukifanya kutoka moyoni. Nimesikia Baitu hapa kaizungumzia issue ya changamoto jamaa alizokuwa anakutana nazo hasa za kwenye swala la malipo, na mtu kwamba nafanya kile ninachokipenda, si tuangalie malipo, hii inakaje?
Unajua hiyo kwenye maisha ya kawaida sawa, inaweza ikawa applied kama unavyozungumza, lakini tunavyozungumzia maisha ya soka, unajua maisha ya soka ni umri.
Ndio.
Kwa hiyo ukicheza vibaya kwenye umri tayari utaondoka bila chochote kwenye soka. Kwa hiyo anachosema kwamba masuala ya fedha, au ukiona mchezaji anang'ang'ania masuala ya fedha, ni kwamba anaangalia kwamba je, baada ya soka maisha yangu mimi yatakuwaje?
Ndio.
Kwa hiyo lazima nipambane, nihakikishe kwanza naweka yani licha ya kwamba anacheza soka, unajua tunasema kwamba soka, mchezo wa ridhaa wa soka ilikuwa ni zamani. Sasa hivi ni kazi kama kazi. Sawa, mtu anafight kwa ajili ya kutengeneza maisha yake mazuri. Na tumeona mabilionea wengi ambao wamepitia kwenye nini? Kwenye soka.
Soka.
Kwa hiyo mpira kama mpira, kwanza ukienda kucheza, mbali ya kwamba unapenda kucheza kama nini? Kama sehemu yako ya kazi, lakini pia kama kitu chako unachokipenda, kwanza tunaangalia maslahi.
Ndio.
Kwa sababu ukivunjika mguu huenda labda sipokuwa bahati nzuri labda ya Mwenyezi Mungu na nini, huenda kariera yako ikafanyeje, ikaishia hapo.
Ikapotea.
Kwa hiyo lazima kwanza uangalie fedha, kwa sababu ndo maslahi yako ambayo unayatengeneza kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo hata Msuva wakati nazungumza kwamba anahitaji kucheza kwanza nje, kwa sababu alikuwa kwanza ameshacheza hapa ndani, Ameona namna ambavyo malipo yalivyokuwa na kiasi alichokuwa nakipata na nini, lakini akaona kwamba nje bwana kuna maslahi mazuri.
Ndio. Ili kutengeneza mipunga kwanza.
Ndio maana wakati anacheza Wydad ilitokea changamoto yeye kuvunjiwa mkataba.
Ndio.
Kwa hiyo akaingia na wanasheria wake na nini, mwisho wa siku akalipwa zaidi nafikiri ya bilioni 1.
Yes.
Kama sehemu ya kumvunjia nini mkataba. Kwa hiyo unaweza kaangalia kwamba B amelipwa kiasi hicho tayari ni matunda ya nini ya soka la nje.
Mkataba. B.
Kama ingekuwa hapa ndani inawezekana ingekuwa ni zile janja janja tu zile bana uwe nenda.
Kaka tulia, wakati wako pia utakuja.
Kwa hiyo anavyoenda kule nje anatengeneza maisha yake. Kwa hiyo anapambana, licha kwamba kinachomfanya pambane zaidi kujituma uwanjani kwanza ni fedha. Sawa?
Ndio.
Kwanza yani kinachomfanya jitume zaidi uwanjani ni fedha.
Ni fedha.
Kwa sababu gani? Unapojituma zaidi, ukaweka nguvu, ukaonekana, ndivyo thamani yako inavyopanda. Na thamani sio kwamba inapanda tu kwa sababu ya jina. Thamani pia inapanda na fedha. Kwa sababu ukitaka kunitoa sehemu fulani, kunipeleka sehemu fulani, lazima tutaingia mezani tukubaliane. Bana, wewe unataka huduma yangu. Kwa nini unataka huduma yangu? Unaona kwamba kuna kitu ambacho naweza nikaofa kwenye timu yako. Wewe utakubaliana na mimi kwamba mimi nahitaji kiasi fulani ili nije nitoe hiyo huduma ambayo wewe unafanyaje unaitaka kwenye timu yako. Kwa hiyo tunasema kwamba mpira ni pesa. Kwa mchezaji tunatanguliza pesa kwanza.
Sasa Gervas, kwenye jambo moja umezungumza hapo, kwenye fedha na ofa. Sawa, wewe kwamba umeweka katika swala lako umeweka fedha zaidi, lakini una ofa nini
Ehe, ndio hii ndio
ili uweze kuja kupata hiyo fedha ambayo unaitaka?
ndicho kitu hicho ambacho nimekizungumza kwamba ili nipate fedha ile ambayo mimi nahitaji, lazima kwanza mimi nijitengeneze kuwa kwenye hiyo thamani ya fedha.
Yaani kwa kifupi,
Najitengeneza vipi?
Ndio.
Ni kwamba kupitia ubora wangu mimi. Yaani thamani ya fedha inaendana na ubora wa kile ambacho mimi nakitoa uwanjani. Japo ya kwamba kuna kipindi tunasema kwamba kuna kipindi kiwango kinashuka kidogo, lakini kama mtasajiliwa kwa fedha fulani, na maana kiwango chako ni hicho au kitapanda kwa sababu tu ya uwezo wako unaoonyesha uwanjani.
Kitapanda uwanjani.
yeah.
Bana
Yaani kwa kifupi ni kwamba wasema ukipata nafasi unaonesha uwezo.
Ndio.
Ukishaonesha uwezo utatengeneza jina.
Jina.
Jina, ukishatengeneza jina utapata pesa.
Mpunga, Hizo tatu hizo.
Kwa hiyo hizo tatu. Onesha uwezo, unapata nafasi, onesha uwezo, tengeneza jina, baada ya hapo pesa itakuja yenyewe. Baada tayari kuwa tayari watu wameshaanza kuona kile ambacho umekifanya kama ambavyo amefanya kwa Simon Msuva.
Yenyewe.
Kabla tujaenda huko, unajua wakati Komoro United kipindi hicho Moro amecheza, baadaye ndio yeye akatoka kaenda, unajua alikuwa dancer yule Simon Msuva alikuwa dancer. Nda dansa udansa, nakumbuka marehemu Ruge ndiye aliyemtoa kwenye udansa akambakiza, bwana huku huwezi, nenda kwenye soka, kwa sababu alikuwa dancer, anapenda sana kudansi.
Soka.
Baadaye alienda mpaka THT una dance pale. Baada ya hapo akaona wakati ya huku na huku wapi. Kapita pia Azam pale. Mwisho wa siku kaenda Moro United kafanya vizuri, kaenda Yanga. Yanga ndio hivyo safari yake ikaanzia pale. Kwa hiyo kuna na kitu ambacho jana nafikiri nilikwambia, jana nilikwambia Mzize alikuwa
Boda boda. Ndio nataka nirudi, kuna moja ilikuwa boda boda.
Clement.
bodaboda. Sawa, huyu alikuwa dansa. Kwa hiyo katika kudansi akaona mimi mafanikio yangu yako hapa. Lakini baadaye watu wakamwangalia wakamwona huku hapana.
Kwa hiyo inawezekana na mimi nikawa,
Kuna kitu tunakiona.
kwa maana na mimi naweza nikapiga tukio sasa hivi.
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Yaani
Yaani kwa kifupi ni kama Sam ni DJ, lakini hamna tukuona wewe anafaa kuwa producer Asubuhi Njema.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Unaona?
Kwenye kujitafuta ndio hivyo.
Yes.
Kwamba mtu anaweza kukuta na vipaji viwili vitatu, lakini mwisho wa siku kinachokutoa ni hiki kimoja, kama utastiki nacho kinakutoa na utafanya vizuri.
Na kimoja. Sawa sawa.
Bana, kuna taarifa Miguel Gamondi bana ametia saini kwa wababe wa Libya kule Al Nassr.
Yes.
Kule Libya ametia mkataba ambao utakwenda mpaka mwisho wa msimu akiwa na kiongoza kikosi hicho, lakini pia amepewa option ya kuongeza mwaka mmoja kama atafanya vizuri. Kwa hiyo aliyekuwa kocha wa zamani wa Yanga kabla huyu Ramovic aliyepo kwa sasa, kwa hiyo kwa sasa atakuwa ana hudumu Libya pale.
Kocha mkuu pale.
Kwa hiyo amekula maisha mengine hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio issue ambayo inaendelea. Bana, jana kulikuwa na michuano ya UEFA jana.
Michezo mbalimbali ya UEFA Champions League imeendelea na tuko na nane bora pia wakitangulia. Wametangulia nane bora, lakini kuna wale ambao bado wenyewe wanasubiria kuweza kuona katika ule mchujo kama nao wataingia katika hiyo hatua ya 16 bora, kwa sababu nane zimetangulia, nane ambazo ni nane nyingine ambazo zinatafutwa. Katika wale ambao wanatafutwa kwenye zile nane, Madrid pia wamo mle ndani, ambao bado hawajafuzu, hawajafanikiwa kufuzu. Umeona bwana. Kwa hiyo michuano imekuwa mitamu sana katika, hasa huwa inakuwa mitamu inapofikia hatua kama hizi ambazo tunaona kabisa kwamba hapa kuna ukicheza mna unatupisha na wenzio wanaendelea kusonga mbele, na tukashuhudia Liverpool akifanikiwa kwa kuongoza kundi. Liverpool ambaye tayari sisi tulikuwa hatujamweka katika haya matumaini kwamba huenda angekaa pale juu kwenye nafasi ya kwanza, lakini amekuja kutuonesha kitu tofauti toka ambapo kocha mpya ameingia pale na amekuwa na mwendelezo mzuri sana na kikosi cha Liverpool, sio kwenye ligi lakini pia sio huku upande wa pili, kutokana na kile ambacho amekuwa kikionesha na ame prove watu wrong. Watu walidhani kuondoka kwa kocha wa Liverpool nani kuondoka kwake Jurgen Klopp kutaifanya Liverpool kushuka, kwa sababu huyo anavyokuja anakuja na yeye na kitu chake.
Jurgen. Naam.
Sasa bahati nzuri sana kwa wenzetu, falsafa ya timu huwa haibadiliki. Utakuja wewe utaweka falsafa yako, lakini hautatoka katika ule mfumo wetu ambao tupo nao.
Bado umezungumzia Liverpool, nitakuja kukupa kisa kimoja. Hapo mbele kidogo, kwa wana Liverpool hapo na mwana Liverpool mwenyewe.
Kutoka kwa wana Liverpool. Umeona bwana. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiliweza kutokea jana, lakini kwa matokeo yake kwa ujumla, Aston Villa alipata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Celtic. Barcelona akatoa sare 2-2 na Atalanta. Bonge moja la mchezo hili hapa tulishuhudia bonge moja la mechi. Lakini Liverpool, I mean Bayer Leverkusen walipata ushindi magoli 2-0 dhidi ya Sparta Praha, na Dortmund nayo pia akapata ushindi magoli 3-1 dhidi ya Shakhtar. Bayern Munich akapata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Slovan. Girona akapoteza nyumbani dhidi ya Arsenal. Arsenal pia kafuzu tayari. Lakini Dynamo Zagreb na AC Milan, AC Milan akapoteza akiwa ugenini kwa magoli 2-1. Inter Milan akapata ushindi magoli 3-0 dhidi ya Monaco. Benfica jana tuliwazungumza hapa, akasema moja kati ya timu ambazo huwa zinafanya vizuri pia katika mashindano haya, akamtandika Juve magoli 2-0. Lille akapata ushindi magoli 6-1 dhidi ya Feyenoord. Manchester City akapata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Club Brugge. Kipindi cha kwanza mwamba tulishuhudia kwamba tulidhani atatuchania pia mikeka kwa wale wawekezaji baada ya kuwa tayari yuko nyuma kwa bao 1-0.
Kupitia Betway.
Lakini PSV akapata ushindi magoli 3-2 dhidi ya Liverpool jana. Liverpool akipoteza licha ya kwamba amefuzu akiwa anaongoza kundi, lakini Atletico Madrid alipata ushindi magoli 4-1 dhidi ya Salzburg. Sturm Graz yeye akapata ushindi bao 1-0 dhidi ya Leipzig. Sporting Lisbon akatoa 1-1 sare hiyo na Bologna, wakati Brest na Madrid akapata ushindi magoli 3-0. Rodrigo kijana kutoka Brazil akaonesha kila ambacho amebarikiwa kupitia miguu yake, lakini pia Bellingham naye pia ndio hivyo akaanzia pale ambapo aliishia msimu uliopita. Young Boys pia nao wakapoteza nyumbani kwa goli 1-0 dhidi ya Crvena. Kwa ukitizama hapo kwa haraka haraka ambao wamefuzu mpaka sasa hivi katika hatua ya 16 bora, Liverpool ambaye anaongoza ligi ikiwa na alama 21, lakini Barcelona pia jana amepita kwa alama 19. Arsenal akiwa nafasi ya tatu pia naye akafanikiwa kufuzu hatua ya 16 bora akiwa na alama 19. Inter Milan ana nafasi ya 4 alama 19 amefuzu. Atletico Madrid pia amefanikiwa katika nafasi ya 5. Nafasi ya 6 ilikuwa ni Bayer Leverkusen. Bayer 04 Leverkusen akiwa na alama 16 naye pia alifanikiwa kufuzu. Kati ya Atletico ilikuwa na alama 18. Lille kutoka pale nchini Ufaransa naye pia amefanikiwa kufuzu katika akiwa nafasi ya 7 na alama zake 16. Kati ya Aston Villa pia naye akifanikiwa kufuzu akiwa katika nafasi ya 8 alama 16. Moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza wengi, Aston Villa kile ambacho akionyesha msimu uliopita, sasa hivi kwenye ligi bado anasuasua, lakini kuna namna fulani ambavyo ameonyesha kwamba kuna kitu kipo ndani yake. Wakubwa wengine ambao walitazamiwa kwamba tayari wangekuwa pale ni Manchester City, lakini Juventus, unakuja Benfica, I mean AC Milan, Bayern Munich, Madrid, Dortmund, Atalanta yeye alikuwa na nani, lakini toka msimu ule ambapo ameonyesha kitu na msimu huu unaweza ukaona pia naye Tayari ameweza kuingia pale. Kwa hiyo hawa wengine hawa wanatafuta mchujo kwa ajili ya kuungana hawa nane ambao nimewatangulia kuwasema ili kwenda katika hatua ya 16 bora.
Okay. Sawa.
Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho kilitokea jana katika michuano ya UEFA Champions League.
Ligi. Okay. Bana, wakati tunazungumza umegusia Liverpool, ukamgusia Jurgen Klopp, kocha wakati huo wa Liverpool, ukanikumbusha kitu kimoja.
Liverpool.
Nakumbuka kama sio wiki hii au last week tulizungumza kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukajutia maamuzi unayofanya kwenye maisha yako, si ndio Sam?
Kabisa kabisa kabisa.
Kuna hiyo issue tuliigusia. Bana, wanasema kwamba kuna wakati unaweza ukawa unatamani kitu lakini usikipate.
Unatamani lakini
Usipate.
Usikipate. Kwamba unakuwa bana unatamani mimi nahitaji kuwa na kitu hiki, lakini Mungu bana akakupa unachostahili na sio kile kitu ambacho unachokitaka. Lakini pia usidharau sehemu iliyopo. Sawa, sehemu iliyopo usifanyeje?
Usidharau.
Dharau.
Usidharau, kwa sababu kuna wengine wanaitamani lakini pia hujui kesho yake hiyo sehemu iliyopo itabadilika vipi.
Kuna wengine wanaitamani pia vile vile.
Pia huwa kuna miujiza. Nafikiri tuna
Kabisa. Kuna miujiza inajitokeza.
Bana, pale Liverpool unamkumbuka kuna Mbrazil mmoja, Philippe Coutinho, bila shaka unamkumbuka vizuri.
Kabisa. Philip Coutinho.
Coutinho. Sasa Coutinho bana, wakati yuko Liverpool bana, aliamua kuondoka.
Namba 10 bora ile, namba 10 bora ya Liverpool.
Yani alikuwa tunafahamu uwezo aliokuwa nao alipokuwa anaisaidia ile timu, lakini alidharau Liverpool sehemu aliyopo akiamini kwamba hii sehemu sio kwangu. Yani akawa anataka kitu kikubwa, anahitaji yeye kwenda kutoa mataji makubwa na nini kwenye timu kubwa.
Ndio.
Umeona? Sasa akasema bana, mimi nahitaji kuondoka Liverpool. Wakati huo Jurgen Klopp akamwambia bana, wewe salia hapa tusaidie, kwa sababu wewe ndio namba 10 ambayo tunakutegemea na nini, tusaidie kwenye timu yetu. Akasema hapana, mimi nahitaji kwenda kwenye klabu kubwa ambayo inabeba mataji.
Naam.
Ndoto yangu mimi ni kuhitaji kufanyeje? Kubeba mataji makubwa. Sasa bana, Liverpool wakuwa wachoyo, akamwambia bana, kila kheri. Ameondoka alikokwenda, gari likawaka huku Liverpool. Ndio kipindi kile wanachukua ubingwa tangu miaka 30.
Ndio.
Sawa, wanakuja wanachukua ubingwa wa ligi ya Uingereza.
Bingwa.
Tunafahamu namna moto ulivyoendelea Liverpool, kile kitu ambacho walikifanya. Kwa hiyo anakuja kurudi kujuta sasa hivi, anasema nilifanya makosa kuondoka Liverpool kwa sababu nilichokitarajia kukipata kule nilikokwenda sikufanyeje?
Naam.
Hakupata.
Hakupata. Wakati huo huku nyuma alikotoka gari limefanyeje?
Limewaka.
Limewaka. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wakati mwingine usidharau sehemu iliyopo, hebu ipe thamani na uheshimu na ufanye kile kitu ambacho kimekuweka pale ili kusaidia yale matamanio unayotaka kuyafikia uweze kuyafikia ukiwa na ile timu au ile sehemu iliyopo.
Thamani. Sure.
Yaani kwa kifupi ni kwamba kwa sababu leo si TBT, leo ni TBT, pale Temeke kulikuwa kuna watu mapacha anaitwa Dope na mwingine anaitwa D Chief.
Ndio. Wawili. Ndio.
Umenielewa eh? 93 hiyo wakaunda kundi lao. Baadaye wakamwongeza mtu anaitwa K Aramura.
Naam.
Umenielewa vizuri eh? Wakaita kundi lao likaitwa Gangster with Matatizo, GWM.
With matatizo GWM.
Umenielewa vizuri?
Mbona mjomba unacheka mjomba?
Mkali wa hizi kazi, mimi sijakwambia watu mambo nyuma.
Sawa. Mkali. Sawa.
Ilipofika 95 kulikuwa kuna mwamba anavuma akiwa kama solo artist anaitwa Sugu.
Sugu.
Solo artist. Baadaye wakaona huyu ni mkali huku, sisi ni wakali huku, tumetengeneza hii generation yetu kutokea Temeke, Dar es Salaam, wakati huo anavuma sana 95, 97 wakaona acha tuachie dude inaitwa Yamenikuta.
Nikuta. Leo baada ya hapo tutamaliza nalo bwana. Kitengo?
Yamenikuta.
Situpo kitengo.
Yamenikuta. Pale hapo pale Yamenikuta ndio unaiconnect sasa hapo. Unaona mtu unaonekana pia ukajutia ama ukayataka maisha makubwa sana kuliko ule uwezo wako ukayapata, lakini baadaye ukaona nimeshapata, ukashindwa namna ya kuya maintain.
Ndio.
Hao unakuja unarudi hapo wasema yamefanyaje?
Yamenikuta.
Yamenikuta.
Yamenikuta. Umenielewa vizuri eh?
Yamenikuta mzee mwenzangu na juu. Bana.
Yamenikuta hatari sana. Au Tanzania leo baadaye sisi tutamaliza nalo.
Baada ya hapo tunamaliza kama dakika moja imebaki hivi.
Yes. Yeah.
Tukimaliza tutapiga nayo alafu ili baadaye somo aje na leo katika historia.
Leo kasi ya historia.
Lakini pia wakati tunakamilisha niwaambie tu kwamba ule mtoko wa wapendanao bado mambo yake yako fresh, na ukumbushe tu kwamba mtoko huu umepewa nguvu na Radio Kwizera, Jambo Hoteli pamoja na Mama Mapunda. Na kama wewe unahitaji kutoka, kiingilio pale kwanza unapohitaji ukae meza yako na watu wako ambao mnapenda kujidai, meza ambayo itakuwa imepewa nguvu zaidi ni ile meza ya VIP ambayo ni shilingi 50,000, lakini pia kuna ya shilingi 30,000 na shilingi 15,000 kawaida.
Kwa wale ambao mnapatikana Ngara mjini, tiketi zinapatikana Jambo Hotel, alafu kuna Bella Beauty Saluni na kwa Mama Mapunda. Ila kama upo Kabanga, fika Fadhili Supermarket, na Rulenge fika pale kwa MC Oswald Matata huyu, lakini pia Rusumo ambapo tutakuwepo kesho, zinapatikana ticket kwa Crispin Valley Pub. Sawa bana. Ila kama utahitaji kuwasiliana nao kwa simu na kutaka kujua taarifa zaidi, piga 0683 161296 au 0679442011 na 0743872983. Tutakaporudi tutarudi kwa ajili ya kuja kusema asante, au sio?
Sawa.
Alafu tuweze kumalizana na hapo mambo mengine yaweze kuendelea. Usiondoke wala usibanduke.
Okay. Bana, leo Europa inaendelea.
Tunamaliza hiyo, ilikuwa tunamaliza ya mwisho hiyo.
Kwa hiyo leo Europa inaendelea na kuna mechi zitakuwepo hii leo. AS Roma atakuwa anakipiga na Eintracht Frankfurt, lakini Ajax atakuwa anacheza na Galatasaray, wakati Anderlecht atakuwa anacheza na Hoffenheim.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya michezo ambayo itapigwa hii leo. Pia Manchester na wao watakuwa dimbani dhidi ya FCSB, watakuwa dimbani kucheza hii leo.
Sawa sawa. Bana, mimi niwashukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana Hassan, tumeanza weekend, kesho si nitakuwa Rusumo eh?
Na
Basi nitawapa maagizo kadha wa kadha ya hapa na pale katika kuhakikisha kwamba tarehe 14 na mimi pia nakuwa vizuri.
tuchukulie Rusumo.
Sinaweza nikatokea kule, nataka niweke tu ule umbali uwe mrefu alafu nione namna ambavyo naweza nikajitokeza na mimi nikakaa kwenye 50, 30 ama 15.
Kwenye kurudisha sasa, kwenye kurudisha sasa.
Kurudisha itakuwa kazi rahisi sana.
Kutoka kumbuka Rusumo ni mbali.
Sasa inategemea sasa umbali kwa nani.
Na hapo ni saa 5 usiku tunamaliza.
Bana, ukifika Rusumo, Sam, mtafute mzee Crispin.
Yule si ndo mwenyeji wetu kwake pale pub.
Umesema kadi zinapatikana wapi? Rusumo Vale Pub. Bana, yule jamaa ana shughuli ndogo.
Bwana we.
Fika pale hii
Sasa ndo mwenyeji.
Masotojo.
Sio sararasi.
Iko vizuri.
Wale ni wenyeji wetu pale, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Wale wenyeji. Eti
Okay.
Kwa hiyo kila kitu kitaenda.
yule mzima yule eh?
Weka nzima. Weka yote.
Weka
Weka yote. Hela yote.
Popote.